Ongezeko la bei ya mafuta linaendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa wananchi na makundi mbalimbali. Hii leo muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU umejitokeza kutetea wafanyikazi kwa kuitaka serikali iongeze mishahara kwa asilimia 50 ili angalau waweze kumudu gharama ya juu ya maisha na kodi kadhaa ambazo serikali inawatoza Wakenya.
50% salary increment, we will partially be able to address the concerns, the challenges that we are facing. This is what we want. The threat, we cannot hold the threat from Federation of Kenya Employers, where they are saying they will send employees home, and even those who will remain, they will convert them to contract employment. Your Excellency, these taxes are not helping us at all.
We find it unacceptable that they have to take this money from the employees.
Muungano huo umeitaka serikali ivunje tume ya mishahara SRC kwa madai kuwa wanaohudumu katika tume hiyo hawaelewi masaibu ya wafanyikazi.
This animal called SRC, suspend it immediately. It's not helping. It doesn't make any sense. There is no rationale of SRC controlling public service employees.
Wakati huo huo, askofu wa kanisa la Katoliki Anthony Muheria amesema kuwa ni jambo la kushangaza kuona bei ya mafuta ikipanda wakati ambapo Wakenya wanahangaika kutokana na hali ngumu ya maisha.
Those who are already constrained are really going to be constrained further. We need a discussion. We really need a discussion about whether this is what we want to do with especially our poorest, where their increase in the wages are not in any way comparable to the astronomic increase.
Muheria pia amesema kuwa suala la kawi linapaswa kushughulikiwa ili kupunguzia wananchi gharama ya maisha.
You could say exponential increase in the price of fuel and commodity, and we're speaking about fuel and electricity. If those two increase and we're not increasing what we support our people, we are actually strangling the life of our Kenyans.
Wakati huo huo, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua za haraka za kupunguza bei ya mafuta ili kupunguzia Wakenya mzigo.
When the schools are open, it also becomes very expensive for the parents. Chakula sasa hata mashule itapanda. Ikipanda, how are we going to feed these children?
Nao wakazi wa mji wa Isebania kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania wamejawa na hamaki kufuatia ongezeko la bei za mafuta ambalo wanasema lina athari kubwa katika biashara na uchumi wao.
Like today, if you can see the turnout of our customers who are the boda boda riders, it's a bit low.
Mimi saa hizi kuanzia asubuhi mpaka saa hizi yenyewe nina shilingi 100 mfukoni mwangu na mimi nina familia.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.